Uganda Yoweri Museveni amefanya mazungumzo na Xi Jinping wa China mjini Beijing Jumanne wakati anaanza ziara ya siku 4 katika taifa hilo. Kabla ya mkutano huo, Rais Museveni alihutubia kwenye mkutano kuhusu Afrika na China mjini Beijing na kupongeza mchango wa China katika ujenzi wa miundo mbinu barani Afrika. Katika hafla hiyo, mwanadiplomasia wa juu katika serikali ya China Wang Yi amefutilia mbali taarifa anazodai zinalenga kuharibu uhusiano wa China na nchi nyingine kwa madai kwamba unalenga kuweka mitego ya madeni. Rais wa Marekani Donald Trump amesaini amri ya utendaji aliyoitaja kuwa muhimu sana na itakayoongeza ubora wa huduma ya afya nchini Marekani kwa gharama nafuu na kwa usawa katika mfumo wa huduma za afya Marekani. Trump amesema amri hiyo inazitaka hospitali kuweka wazi bei zake na itasaidia kupunguza gharama za afya. Amri ya utendaji ya Trump pia ina maana kwamba ni lazima wagonjwa wapewe taarifa kuhusu pesa watakazogharamia kutoka mfukoni mwao na kile kitakachogharamiwa na mashirika ya bima kabla ya kutibiwa. Makamu waziri mkuu wa China Liu He amefanya mazungumzo ya simu na mwakilishi wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer pamoja na waziri wa fedha Steven Mnuchin jana Jumatatu katika mazungumzo yaliyopangwa na Marekani. Pande hizo mbili zilibadilishana mawazo kuhusu masuala ya uchumi na biashara kwa kuzingatia maelekezo waliopewa na marais wao na kukubaliana kuendelea kuwasiliana. Liu ni mwakilishi mkuu wa China katika mazungumzo mapana ya uchumi kati ya China na Marekani. Na waandamanaji wanasema wataendelea kuishinikiza serikali katika mji mkuu wa Georgia, Tbilisi, kufanya mageuzi, kuitisha uchaguzi wa mapema na kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani. Katika siku ya tano ya maandamano jana Jumatatu, mji mkuu wa Tbilisi ulishuhudia waandamanaji wengi waliopeperusha bendera za taifa na kupuliza pembe. Kiongozi wa chama tawala cha Georgian Dream Party ametangaza mageuzi makubwa Jumatatu, lakini tangazo lake halikuwaridhisha waandamanaji. Maandamano yalianza Alhamisi kujibu ziara ya mbunge wa Russia katika bunge la Georgia. Waandamanaji walijaribu kuvamia majengo ya bunge, lakini polisi walijibu kwa risasi za mpira na maji. Watu 240 wamejeruhiwa na 300 kukamatwa hadi sasa kufuatia maandamano haya ambayo yamepelekea spika wa bunge Irakli Kobakhidze kujiuzulu.